Okay, bado tupo hapa kwenye event au ibada ya mtumishi wa Mungu Paul Clement ambayo anasherehekea miaka 10 ya huduma yake, na pembeni niko na mtumishi wa Mungu Blessed Hango, yeye kama watu au wahudumu ambao wameweza kufika katika ibada hii. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za huduma.
Njema kabisa.
Tumefurahi sana kukuona.
I say nimefurahi sana, namshukuru Mungu kuwa hapa.
Okay, wewe ni moja kati ya wahudumu ambao wameweza kufika katika ibada hii ya mtumishi wa Mungu wa kutimiza miaka 10. Wewe pia umekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu na Paul Clement. Nini ambacho unajifunza wewe kama mhudumu na wewe kama mdogo wake katika huduma?
Ni mengi na siku zote nikianza kumzungumzia Paul, I say ni ngumu kumaliza, lakini Paul amekuwa kwangu kaka, amekuwa kwangu rafiki, amekuwa mtumishi wa Mungu, amekuwa mtangulizi, ni mtu aliyetangulia katika huduma, amekuwa ni mfano wa kuigwa kwenye mambo mengi, kuanzia huduma yake, kuanzia mwenendo wake, tabia yake, kuanzia namna ushirika wake na Mungu. Amekuwa kwa kweli ni kiongozi kwetu, kwangu, kwenye huduma yangu, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na siku ya leo ambapo anasherehekea miaka 10 ya huduma yake, kwa kweli tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu huduma yake imekuwa baraka kwetu, kwenye kizazi chetu na kwenye taifa letu, na tunamwamini Mungu kupitia hili analolifanya, basi Mungu ataendelea kumfanya awe mkubwa zaidi, na sisi tunamuombea. Kwa ufupi ni mengi sana ambayo najifunza. Paul ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu mwenye upendo mwingi, ni mtu ambaye anamcha Mungu kweli kutoka ndani, lakini ni mtu ambaye Mungu anamtumia, amempa vipawa na karama za ajabu, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunajifunza kwake mambo mengi na tunamuombea, na tumekuja hapa tumesema tutafika, tutaacha mambo yote, tutafika hapa ili kumshukuru Mungu ambaye Mungu amekuwa mwema kwenye huduma ya Paul. Naam.
Yes. Unawaambia nini watu ambao wanafuatilia huduma yako, wewe pia kama mhubiri kwa njia ya uimbaji?
Naam.
Unawaambia nini watu ambao wanafuatilia huduma yako, wewe pia kama mhubiri kwa njia ya uimbaji?
Kama ulivyosema, mimi ni mhubiri, mimi ni mjumbe, mimi napenda kujiita shahidi, nashuhudia kitu ambacho Mungu anakifanya. Kwa hiyo watu watuombee, watu wasapoti kitu tulichonacho, na kikubwa ndio hicho, waombe, wasapoti kwa namna moja au nyingine. Kila mmoja Mungu amempa kwa namna yake katika kuujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo ninaamini watu watakapotusapoti na sisi tutasapoti, tunasapotiana, tunashikana, na hii ndivyo ambavyo tunajenga mwili wa Kristo. Naam.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Nashukuru sana dada Josephine.
Asante sana. Na tunategemea makubwa mengine zaidi kutoka kwako, a lot of Grammys, Mungu akipenda.
Kabisa kabisa, na watu waendelee kunifuatilia tu kwenye Blessed Hango kila mahali, na hivi karibuni nakwenda kutoa tangazo la kitu kikubwa ambacho Mungu ametupa neema kukiandaa mwaka huu. Kwa watu wakae karibu, sitaweza kusema hapa, lakini naahidi watu wakikaa karibu watapata details zote kwenye hicho ambacho Mungu anatupa neema kukifanya.
Mungu akubariki sana.
Amen, nashukuru sana.
Asante sana.
Amen.